Mtakatifu. Haleluya. Tumpige makofi kwa Bwana. Ya, ilikuwa ni somo zuri sana na watu wamebarikiwa katika namna ya kipekee sana. Amen. Lakini pia somo la pili alikuwa anatufundisha mama yetu hapa, ambalo ni somo linalohusiana na mambo ya uchumi. Amen. Ya, nafikiri kuna kitu ambacho tumekipata vijana, si ndio? Ya, amefundisha vizuri sana mama yetu, naomba tumpongeze tena kwa mara nyingine tena. Kiukweli vijana ni eneo tunatakiwa kuiva sana katika eneo hili mama yetu. Yaani masomo kama haya tunatakiwa kuyapata sana. Mungu akubariki sana kiongozi wetu kwa kuwa pia na maono kama haya. Pige makofi kiongozi wetu. Ya, ni maono mazuri sana kwa ajili ya kuendelea kujifunza masomo kama haya na kupata maarifa zaidi katika maeneo kama haya. Basi bila kupoteza muda, kwa sababu tuko nje ya muda, ninaomba ratiba inayofuata ni ratiba ya chakula. Itakuwa kwa namna kama hii hapa, tutatumia dakika chache sana kwa unapopata chakula hicho. Nafikiri mwenyekiti, kama dakika ngapi zinatosha watu wanaweza wakawa wamemaliza wakati ya 10 zinatosha, si ndio? Ya, kwa sasa hivi ni saa 8 dakika 28, kwa kufikia mpaka muda wa saa tunaomba tu, kwa sababu tumechelewa kuanza, basi ninaomba pia tukimbizane na ratiba ili tuwe ndani ya muda. Amen. Kwa hiyo dakika 10 hizo naamini zinatutosha kabisa. Sasa hivi ni saa 8 dakika 28. Kwa hiyo kwa utaratibu wataanza meza kuu, alafu watafuata viongozi wetu, alafu pia wengine pia tutafuata. Kwa hiyo naomba tufate ratiba hiyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Tulikuwa tumepanga baada ya chakula ndio tumkaribishe mchungaji na mama kwa ajili ya kufungua semina kwa maombi, lakini baba ameomba tumkaribishe sasa hivi afungue semina yetu. Makofi jamani.